Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi wa London wataja majina ya washambuliaji hawa wawili kati ya watatu waliosababisha vifo vya watu 7 siku ya Jumamosi. Kamata kamata bado inaendelea. Mataifa ya Kiarabu yakata uhusiano na Qatar kwa madai kuwa taifa hilo linateteresha hali ya usalama katika eneo hilo. Vile vile tutatazama jinsi bodaboda zinavyotamba nchini Togo. Idadi yake ni kubwa, unaweza kudhani kila mtu ana pikipiki yake nchini humo.
Na mashabiki wa soka duniani wakumbwa na tanzia kufuatia kifo kingine hii leo. Aliyekuwa mchezaji wa Newcastle Cheick Tiote afariki nchini Uchina.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi wa Uingereza wametaja watu wawili kati ya watatu waliofanya shambulio kwenye daraja la London usiku ya Jumamosi. Wawili hawa ndio wametajwa majina na wanadaiwa kusababisha vifo vya watu 7 kwa kutumia gari na visu kabla ya wao kupigwa risasi na polisi na kuuawa. Wamesema mmoja kati ya wao ni Kharam Butt ambaye ana mke na mtoto mmoja ambaye alionekana katika makala ya televisheni kuhusu Uislamu wa itikadi kali kutoka vyombo vya habari na vyombo vya usalama vilikuwa vinamfahamu, wakati watu wawili wamesema tayari walikwisha toa taarifa kwa mamlaka husika miaka miwili iliyopita. Mwingine ni Rachid Redouane mwenye umri wa miaka 30 na anadaiwa kutoka Morocco na ana asili ya Libya. Na sasa tupate taarifa zaidi kutoka kwa Zuhra Yunus.
Hapa ndiyo London Borough Market, katikati mwa lilipotokea shambulio. Tukio lilipigwa picha na Florin Morariu kutoka Romania, lakini badala ya yeye kukimbilia usalama wake, anakabiliana na watu watatu wakiwachoma watu visu mbele yake.
Și am zis să reacționez
Kwa kweli nilikuwa na hasira, kwa hiyo nikamrushia mmoja wao kasha la mikate.
iar cu a doua navetă,
Nikaona anajiandaa kukwepa, kwa hiyo nikampata kichwani kwa kasha jingine.
cu a doua navetă în cap.
Pia aliwahifadhi watu 20 kwenye sehemu ya kuokea mikate anakofanya kazi. Wao na wengine wengi wamemwelezea kuwa ni shujaa. Lakini tayari watu 7 walikuwa wamekufa na wengine zaidi ya 20 wako mahututi kwa majeraha. Chrissy Archibald mwenye miaka 30 kutoka Canada ni wa kwanza kutajwa kati ya wale waliouawa. Alitoka Canada kuja kwa mchumba wake na alifia mikononi mwake hapa London Bridge Jumamosi usiku.
The police are working hard to establish the identity of all of those who were tragically killed or injured in the event on Saturday night.
Polisi wanajitahidi kuwatambua wale wote waliouawa au kujeruhiwa katika shambulio la Jumamosi usiku. Lakini sasa ni wazi kuwa inasikitisha kujua kuwa waathirika walitoka mataifa mbalimbali.
But it is now clear that, sadly, victims came from a number of nationalities.
Hili lilikuwa ni shambulio kwa London, Uingereza, na shambulio pia kwa dunia huru.
This was an attack on London and the United Kingdom, but it was also an attack on the free world.
Asubuhi ya leo polisi wa kupambana na ugaidi walivamia maeneo mengi zaidi kaskazini mashariki mwa London wakilenga nyumba mbili. Msako wa kutafuta washirika kwa washambuliaji unaendelea. Polisi wanasema tayari wamewatambua washambuliaji watatu, lakini wakati kundi linalojiita Islamic State likidai kuhusika na shambulio hili, polisi wana wasiwasi iwapo kweli kundi hilo lihusika moja kwa moja. Meya wa London amelaani kile alichokielezea kuwa sumu ya kiitikadi kwa watu waliofanya shambulio hili.
The acts of these three men
Vitendo vya watu hawa watatu Jumamosi usiku vilikuwa vya woga, ni uovu.
cowardly, evil. And I'm angry and furious
Na nimekasirishwa sana kwamba watu hawa watatu wanatafuta kuhalalisha vitendo vyao kwa kutumia imani yangu ya Kiislamu.
Hili lilikuwa ni shambulio la tatu kutoka Uingereza ndani ya miezi mitatu, na kiwango cha tishio kinabakia kuwa kubwa, ikimaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa wa shambulio lingine kutokea. Zuhra Yunus, BBC, London.
Namna sasa tuungane na mwandishi wetu Chama Omari Matata ambaye amekuwa akifuatilia swala hili. Karibu sana Chama, wewe ni mkazi wa London, miaka nenda miaka rudi. Lakini tuangalie muda mfupi uliopita pale karibu na Tower Bridge, karibu na London Bridge ambapo shambulio lilitokea, watu wamekusanyika kufanya sala maalum. Wamesema nini?
Ya, pale ilikuwa kwamba meya alikuwa amesema kwamba huu ugaidi ni lazima wajitahidi sana waushinde na wautokomeze kabisa.
Tokomeze kabisa.
Maana yake imekuwa hii ni mara ya tatu sasa katika muda wa miezi mitatu kutokea haya mashambulio ya ugaidi.
Na Sadiq Khan mwenyewe ni Muislamu na yeye ndio meya wa London, anapata changamoto sana, sio?
Sana, na ulivyomwona akikasirika wakati akizungumza na kusema kwamba ni lazima tutaushinda huu ugaidi, na amekasirika sana. Amesema vitendo vya watu hawa ambavyo vilitokea Jumamosi usiku vilikuwa vya uoga, na huu ni uovu mkubwa sana.
Na Chama, tukitizama mashambulio matatu miezi mitatu, tunafahamu Uingereza ina uchunguzi na polisi wa kutosha. Kitu gani kinatokea, kinaendelea?
Kwa hivi sasa mpaka hivi wataalamu wanajitahidi sana kufika katika kiini cha kujua ni mambo gani yanayotokea hasa katika misikitini na kuangalia kwamba hawa pengine watu wanaokwenda msikitini, je, hasa watoto, je, wanapewa ile sumu ya kuambia wawe ni magaidi, itikadi kali.
Itikadi kali eh.
Kwa hiyo upelelezi mkubwa unafanywa na vyombo vya usalama kiasi ambacho baadaye itajulikana kiini chake hasa, kitovu chake hasa.
Lakini polisi ina maana kuna washukiwa wengi kuliko idadi ya polisi, sio?
Washukiwa ni wengi kweli kuliko idadi ya polisi, na hivyo inasemekana kwamba ni lazima kwamba idadi ya polisi waongezwe ili kuhakikisha kwamba wanashinda kabisa, wanakishinda kabisa kitendo hiki cha ugaidi.
Chama Omari Matata, asante sana. Na bila shaka hayo yatazungumzwa katika siku tunavyokwenda, kwa sababu wiki hii siku kutakuwa na uchaguzi hapa Uingereza na hilo swala lazima litazungumzwa sana. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na shambulio na matukio yaliyotokea London, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Shambulio la Uingereza hapa, mashambulio haya matatu na jinsi serikali inavyofanya. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mcheza filamu na mchekeshaji wa Marekani Bill Cosby amefika mahakamani mjini Pennsylvania kujibu mashtaka ya unyanyasaji katika kesi inayoanza kusikilizwa. Cosby, unamwona hapo, mwenye umri wa miaka 73, anakanusha kufanya makosa yoyote. Anatuhumiwa kumpa dawa za kulevya na kumnyanyasa kingono mwanamke mmoja nyumbani kwake Philadelphia miaka 13 iliyopita. Miaka hivi karibuni Bill Cosby amekuwa akikabiliwa na madai kadhaa ya unyanyasaji, lakini amekuwa akisisitiza kuwa uhusiano wa kingono ulikuwa wa ridhaa. Muungano wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS umekubali ombi la Morocco la kutaka kujiunga licha ya kwamba kijiografia Morocco si jirani wa karibu na mataifa wengine wanachama. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema Morocco inaweza kujiunga rasmi katika muda wa miezi michache ijayo. Polisi katika jimbo la Florida wamesema watu kadhaa wameuawa wakati wa tukio la kufyatuliwa risasi katika mji wa Orlando. Ofisi ya liwali katika kaunti ya Orange imesema wanachunguza tukio hilo la kusikitisha lililotokea katika eneo la viwanda. Wamesema kwamba hali sasa imedhibitiwa. Na mkumbuka habari zaidi pamoja na matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi wa London wamesema watafanya kila wawezalo kupambana na ugaidi baada ya kutokea shambulio la tatu nchini Uingereza katika kipindi cha miezi mitatu. Polisi wametaja washukiwa wawili kati ya watatu waliofanya shambulio hilo. Na mataifa sita ikiwemo Saudi Arabia, Imarati na Misri yamesitisha uhusiano wa kidiplomasia na nchi ya Qatar wakiishutumu kwa kuunga mkono ugaidi. Taarifa kutoka nchi ya Saudi Arabia imedai kuwa Qatar ina uhusiano wa karibu kwa kile inachodai Vikundi vingi vya kigaidi ikiwemo wapiganaji wa Islamic State. Wanadiplomasia wamefukuzwa, mashirika ya ndege yamesitisha usafiri na baadhi ya vyakula vinavyouzwa nje ya nchi kusimamishwa. Qatar imesema madai haya si ya kweli. Beryl Wambani anaripoti.
Bahari imetulia mno, lakini hali ni tofauti sana hapa katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Kuna dhoruba ya kidiplomasia.
صرح مصدر مسؤول.
Lilichipuka baada ya stesheni ya televisheni ya Saudia kutangaza kuwa ufalme uliamua kusitisha ghafla uhusiano wowote wa kidiplomasia na nchi ya Qatar. Saudia imeituhumu Qatar kwa kuwa na uhusiano wa karibu sana na mashirika yenye itikadi kali katika eneo la Mashariki ya Kati, sio tu kundi la wapiganaji wa Kiislamu IS, lakini Al-Qaeda pia na wapiganaji wa Kishia katika nchi ya Saudi Arabia yenyewe. Qatar imekana madai yote na kusema ni mwathirika wa kampeni za kuidhoofisha nchi hiyo. Nchi za Bahrain, Imarati na Misri zimefuata mkondo na kuishtumu Qatar. Baadhi ya viungo vya safari za ndege kati ya nchi vimesitishwa kama shirika la ndege la Etihad inayomilikiwa na nchi ya Imarati pamoja na lile la Saudia. Hatua hizi dhidi ya serikali ya Qatar imesababishwa na mvutano wa muda mrefu. Kutoka siku za vuguvugu ya mageuzi katika nchi za Kiarabu, Qatar ilionekana kuunga mkono makundi ya Kiislamu Muslim Brotherhood kinyume na majirani wake. Kundi hilo la Muslim Brotherhood linapingwa vikali na uongozi wa sasa wa Misri na wa Saudi Arabia. Na Rais Trump alibadili mtazamo wakati wa ziara yake ya hivi karibuni nchini Saudi Arabia. Aliashiria kwamba atayaunga mkono mataifa ya Ghuba katika upinzani wao mkali na nchi ya Iran. Lakini Wasaudia na Imarati wanaituhumu Qatar kwa kuwa na uhusiano wa karibu sana na nchi ya Iran, na sasa dhamira yao kuu ni kuifunza nchi hiyo adhabu, na Marekani wanatizama kwa makini.
Tunachoshuhudia ni orodha ya baadhi ya wazushi katika eneo hilo, na wamekuwa pale kwa muda, na swala sasa limefikia kiwango ambacho ilibidi nchi kuchukua hatua ili kushughulikia tofauti hizo. Tungependa nchi husika kukaa pamoja ili kusuluhisha tofauti hizo.
Lakini wachambuzi wana maoni tofauti.
Kwa hakika, tukiangalia ripoti kuhusu udhamini wa vikundi vyenye itikadi kali na misikiti kote Ulaya na katika sehemu zingine duniani ambazo zinakuza maoni yenye siasa kali, hazitaji Qatar pekee, bali pia nchi za Kuwait na Saudi Arabia. Na kuhusu suala la usemi ambao nchi za magharibi hazipendezwi nazo, basi nchi ya Imarati hutajwa. Kwa hivyo kutaja Qatar kama chanzo cha matatizo haya yote pia ni tatizo.
Qatar as the source of all these problems is a little bit problematic.
Labda suluhu itapatikana. Awali mvutano wa kidiplomasia kama huu hatimaye ulipata suluhu, lakini kwa sasa Qatar imetengwa. Beryl Ombani, BBC.
Chama cha upinzani nchini Venezuela kimetoa wito wa kuandamana siku ya Jumamosi kupinga hali ya njaa kutokana na mfumuko wa bei wa zaidi ya asilimia 700 na upungufu mkubwa wa chakula. Watu wanakabiliwa na njaa isiyowahi kutokea. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huyu ni Angeli, ana umri wa miaka 8 na uzito wake ni kama kilo 19 hivi. Angeweza sana kuwa mwakilishi wa taifa lake lenye utajiri wa mafuta ambalo hivi sasa haliwezi kuwalisha wananchi wake.
Mama yake hawezi kupata chakula chake. Wakati mwingine chakula cha asubuhi, wakati mwingine chakula cha mchana. Ana matatizo ya kupumua pumzi. Madaktari wanasema ni mwembamba kiasi cha kustaajabisha na kifua chake kigumu kupanuka. Hana nyama za kutosha kwenye mifupa yake.
Watoto ndio walioathiriwa zaidi kutokana na kuanguka kwa uchumi wa nchi. Takwimu za hivi karibuni kabisa za Wizara ya Afya kuhusu vifo vya watoto zimeonyesha mwongezeko wa asilimia 30 mwaka jana. Serikali ya Venezuela inazuia vyombo vya habari kufika hospitali, lakini madaktari wana hamu kubwa ya kuonyesha jinsi mambo yalivyokuwa mabaya. Picha hizi ni vigumu kuziangalia. Nilipoona daktari waliokata tamaa kuwatibu watoto kama hawa toka mwanzo wa mwaka.
Miaka kadhaa iliyopita tungelishuhudia utapiamlo kila baada ya miezi 4. Siku hizi ni kila siku. Hii inawafanya watu kutafuta chakula kwenye mapipa ya takataka.
Kwenye miji mikubwa, wafanyakazi wa tabaka la chini sasa wanakimbiza gari la takataka kutafuta chakula. Wale walioathiriwa ni kama Germaine, ana umri wa miaka 11, uzito wake ni nusu ya wastani wa umri wake. Licha ya hali mbaya kama hii, Maria anasema hapati msaada wowote wa serikali. Tokea tulipokutana na Germaine, amefikishwa haraka hospitali mara mbili baada ya kusaidiwa na shirika lisilo la kiserikali kwenye eneo lake. Lakini je, watapata wapi msaada wakati mwingine? Saluma Kasim, BBC.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, timu ya Zambia yabanduliwa katika michuano ya kombe la dunia nchini Korea ya Kusini. Zambia hawa wamefungwa na Italia katika robo fainali ya wachezaji chini ya umri wa miaka 20. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Tuende moja kwa moja kwake Dayo Yusuf. Dayo, karibu sana.
Asante sana Salim. Aliyekuwa mshambuliaji wa kiungo cha kati wa Newcastle Cheick Tiote amefariki. Mchezaji huyo aliye na miaka 30 alizirai wakati wa mazoezi nchini Uchina anakochezea ligi. Cheick anatokea Ivory Coast, alichezea Newcastle miaka 7 na kutokea takriban mara 138 uwanjani. Alianza kucheza kimataifa nchini Ubelgiji akichezea Anderlecht kwa mwaka 2005 kisha kwenda Uholanzi kabla ya kuhamia Newcastle mwaka 2010 kwa pauni milioni 3.5. Alijiunga na ligi ya pili Uchina Beijing Enterprises mwezi Februari kwa kiasi cha pesa ambacho hakijatangazwa. Tiote alikuwa miongoni mwa wachezaji wa kitaifa walioipatia Ivory Coast kombe la taifa bingwa barani Afrika. Anakumbukwa zaidi kwa bao lake la mwaka 2011 alipoikomboa Newcastle kutoka 4-0 hadi kusawazisha alipokutana na Arsenal katika ligi kuu ya England. Na timu ya Zambia wachezaji wasiozidi miaka 20 imeondolewa katika kombe la dunia linaloendelea nchini Korea Kusini. Walilazwa 3-2 na timu ya Italia ya wachezaji 10 katika robo fainali. Lakini Zambia wanaumwa zaidi kwa kwamba walikuwa wameshikilia uongozi kwa mabao 2-1 hadi dakika 6 za mwisho, yakiwa mabao ya Patson Daka na Fashion Sakala. Lakini Muitalia Federico Di Marco alisawazisha dakika 88 na hivyo kupeleka mechi katika muda wa ziada ambayo ilikuwa ni kama kichinjio kwa Zambia. Mshambuliaji wa Italia Luca Vido alitingisha wavu wao na kuipatia timu yake ushindi wa 3-2 na kuzima matumaini ya vijana hawa wa Chipolopolo vijana katika kombe hilo. LeBron James ameshindwa kuelewa ni vipi Cleveland Cavaliers walikandwa kandwa na Golden State Warriors kwa mara nyingine tena katika fainali za NBA. Mchezaji huyo ajulikanaye kama The King anasema kwamba walijiamini kwamba wamo katika fomu nzuri zaidi kuliko ile mechi yao ya kwanza, lakini bado wameonyeshwa kivumbi. Warriors anaongoza 2-0 baada ya kuchukua ushindi wa mechi ya pili, hivyo kwa vikapu 132 kwa 113. Steph Curry na Kevin Durant ndio waliobeba sifa zaidi za mechi. Licha ya juhudi zote kutoka kwa LeBron James na timu yake, Cavs walikosa namna kabisa ya kurudisha pointi. Kevin Love aliyopatia japo kapo hili katika robo ya tatu na kuwapa uongozi wa muda. Durant na Curry wakawasha moto tena katika robo ya mwisho na kuhakikishia Warriors ushindi wa mechi mbili safi sana. Sasa mechi ya tatu ni mjini Cleveland siku ya Jumatano. Na hatimaye hapo jana kulikuwa na ibada ya kipekee katika mojawapo ya kanisa mjini Accra, Ghana, pale waumini walifika kanisani wakiwa wamevalia jezi za Chelsea. Walikuwa wanasherehekea na kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu baada ya ushindi wa timu waipendayo katika ligi kuu ya England. Misa iliongozwa na Ebenezer Makwei, lakini la ajabu ni kwamba kasisi mwenyewe hasa ni shabiki wa Arsenal na aliongoza wimbo wa Blue is the Color, mojawapo wa nyimbo za kushabikia Chelsea. Anasema kwamba hotuba yake ilikuwa inalenga kufurahia ushindi wa wenzako. Na ni hayo tu kwa michezo. Turudi kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Naam, hebu sasa tuongeze kasi. Pikipiki kwa kawaida sasa zinaonekana kila mahali barani Afrika, lakini katika mji mkuu wa Togo, Lome, zimetapakaa kila mahali. Ni maarufu sana kiasi kwamba ikiwa wewe ni mgeni Togo, unaweza kudhani kwamba kila mtu Togo anamiliki pikipiki na kila mtu unamkuta mitaani akiwa na pikipiki yake. Lakini Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Licha ya kutokuwa na leseni bado, Faiza Isa, mwanafunzi wa chuo kikuu, amefurahi kununua pikipiki yake ya kwanza.
Kelele za pikipiki zimekuwa sehemu ya maisha ya watu katika mji mkuu wa Togo, Lome. Na Faiza muda si mrefu ataendesha pikipiki yake barabarani katika mji huo. Kitu kinachomzuia sasa ni kuchagua rangi ya pikipiki.
Hii au labda hii, sijui rangi gani hasa, lakini nafikiri lazima nichague rangi mojawapo.
Rangi yoyote atakayochagua wakati Faiza atakapoingia barabarani kwa mara ya kwanza, bila shaka hatakuwa peke yake. Mjini Lome, pikipiki ziko kila mahala. Pikipiki zimeonyesha kuwa chaguo la kutegemewa, linalofaa na rahisi badala ya motokari. Maduka ya pikipiki yanaweza kuonekana karibu kila kona ya barabara, na aina mbalimbali nyingi za pikipiki kutoka Uchina zimerahisisha Watogo kuzinunua.
Uuzaji wa pikipiki ni muhimu kwa uchumi kwa sababu watu wanazinunua na kufanya kazi ya teksi. Kwa hiyo tunauza idadi kubwa. Hivi sasa tuna pikipiki kama 200 hivi tunaweza kusema. Sina idadi kamili, lakini tunaweza kukueleza tuna mawakala wengi nchini Togo. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kuwa kiasi cha mauzo kwa siku ni karibu pikipiki 100 au kitu namna hiyo.
Pikipiki zote hizi zikivinjari mitaani, kuharibika kwao hakuepukiki, na hiyo inamaanisha biashara nzuri kwa mafundi pikipiki.
Natengeneza pikipiki kwa saa 5, 10 na wakati mwingine masaa 12 kwa siku. Kwa hiyo kuna kazi nyingi. Naipenda sana kazi hii. Naipenda kazi. Ni kitu nilichojifunza na hii leo nina karakana yangu mwenyewe. Kuna kazi nyingi. Kwa hiyo ni vizuri. Ni vizuri.
Katika usafirishaji wa bidhaa ndogo hadi wa watu kwenye mitaa ya Lome, ni wazi kuwa pikipiki hizi zinatoa huduma muhimu katika uchumi unaozidi kupanuka. Chama Omari Matata, BBC.
Na wengi mmeniandikia kuhusiana na taarifa hiyo ya pikipiki. Abbas Sancho, asante sana kwa ujumbe wako. Unasema bodaboda zinasafirisha, zinarahisisha usafiri unapokuwa makini barabarani, ila usipokuwa makini ni rahisi sana mtu kupata ulemavu wa kudumu hata kifo kabisa. Asante sana kwa ujumbe wako huo. King Majuto unasema bodaboda zinarahisisha usafiri kwa mjini, lakini tatizo madereva wengi hawana leseni na hawafuati kanuni za barabarani. Krama Jose Mosha unasema pikipiki zimekuwa ukombozi mkubwa kwa maeneo yenye changamoto za usafiri, hasa barabara mbaya. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo, na tunaweza kuendeleza mjadala katika Twitter na Facebook. Naam, kwa habari zaidi kumbuka unaweza kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kupata habari mbalimbali. Vilevile nikukumbushe kwamba matangazo yetu ya TV yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo yetu ya radio upande huo wa kulia kama unavyoona hapo. Vilevile tuko kwenye Facebook na habari mbalimbali unazipata hapo, na hali kadhalika tuko kwenye Twitter. Kabla ya kumaliza matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa polisi nchini Uingereza wamewataja watu wawili kati ya watatu waliofanya shambulio eneo la London Bridge usiku wa kuamkia Jumamosi. Mmoja wao ni Khuram Butt ambaye alionekana kwa makala ya televisheni ya Uislamu. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho sana wote kama wa leo.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.